Huyu mama ya Purity ako na akili. Huyu mama nimempea makofi, nimemuinua juu. Huyu ndo mama anafaa ikuwe mother in law, au ndo nakuwa ikuwe mama in law. Ni hao ndo na huyu mama ndo nafaa kuwe mama in law. Huyu mama bila alibehave kama mtu ameenda shule, amebehave kama mtu ako na wisdom, amebehave kama mtu anajua ni nini marriage, amebehave kama mtu amejua ndoa ni nini, amejibehave kama mtu amejua family ni nini, amebehave kama mtu anajua mbele, amejua mbele, amebehave kama mtu amejua maisha ni nini, amebehave kama mtu iko na ubinadamu, amebehave kama mtu ako na heshima, amebehave kama mama. Amepongezwe. Mtu akifanya vizuri unampongeza, mtu akifanya vibaya unamlani, lakini mtu akifanya vizuri unampongeza. Mtu akifanya vibaya unamfundisha na unamlani, unamcorrect, lakini mtu akifanya mzuri unampongeza, unamwambia aendelee hivyo. Huyu mama ni mama anafaa apewe heshima yake, ni mama anafaa apewe respect yake, ni mama anafaa angaliwe vizuri. Bila behave pale kwa Director J alisema, nimesikia mtoto wangu, nimekusikia vizuri, lakini pia lazima ningoje nisikie bwana yako, nisikie upande yake, alafu mimi nikae chini kama mzazi katikati yenyu niangalie ni nani ako na point, nani hana point, nani ako na makosa, nani hana makosa. Lazima niwe ni nani iko mzito, gani iko mzito. Hiyo ndio natakikana kwa wazazi, hiyo ndio natakikana kwa mama mother in laws, hiyo ndio natakikana wa behave. So huyu amechukua namba 2 kwa leo. Kwa hiyo siku ya kwanza alikujua amechukua namba 2 after mama ya Albanus. So asijui mbele atabehave aje, hatujui mbele atachange tabia, hatujui mbele atakuwa the same. Akikuwa the same atakuwa namba 1 kuliko mama ya Albanus. Sasa hii tunampea namba 2 kwa sababu gani? Hatujui mbele itakuwaje, lakini siku ya kwanza alibehave, mimi nampongeza na vile aliongea, tunamwambia aendelee hivyo hivyo. Mama ya Purity ni mama ambayo ako na heshima zake na tupe heshima zake, na tukiangalia analyze, tu analyze na heshima zake, si tunaongea vibaya wala tunamkejeli, hapana. Mama behave mzuri na inatakikana hivyo, na mimi nampongeza na.